Zuchu na familia ya Diamond Platnumz. Hapa namwona Zuchu, namwona Diamond, namwona Tiffah Dangote, namwona Nillan. Raha kweli kweli. Bana, hii ndio raha ya baba anapomkutanisha mama na watoto zake. Watoto anamuita mama wa kambo. Kwa mara ya kwanza nakumbuka wakati familia ya Diamond Platnumz imedondoka Bongo hapa, kile kipindi walichoenda kwenye tuzo pale, watu waliongea mambo mengi sana, ikiwemo Tiffah kuonekana havutiwi na Zuchu kama mama yake mzazi. Diamond Platnumz ikumbukwe alielekea South Africa msimu wa Valentine Day, na huu msimu wa wapendanao anauboresha zaidi baada ya kupendana na Zuchu, na wao wamekaa pamoja muda mrefu sasa, wametoka out na ameenda kuitembelea familia yake, wametoka out pamoja. Yako mengi utafahamu kupitia kwenye hii story, yako mengi ya kujifunza ndugu yangu kupitia hapa Hot Chamber, kupitia kwa Diamond Platnumz kama kioo cha jamii. Yako mengi ambayo utayasikiliza leo kutokea hapa hapa Hot Chamber. Cha kufanya wewe ni rahisi tu sasa hivi. In case unataka kuwa sehemu ya discussion hii, unaweza kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni ya Hot Chamber. Kuwa wa kwanza, feel at home. Sio lazima mkaandika wengi, lakini wewe pia unaweza kuwa wa kwanza ukaniandikia chochote, ili mradi tu unalo jambo lako unaliona ni la msingi, basi unaweza kuniandikia ikaenda sawa tu. Tukiwa tunaendelea kumalizia msimu huu hapa wa Wapendanao, Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii ambao waliunogesha msimu huu vizuri kabisa baada ya ile siku ya kwanza ya Wapendanao tarehe 14 aliposhia video clip yeye na Zuchu wakipeana mijizawadi kibao. Mimi nakumbuka mara ya mwisho Diamond Platnumz alituaga akiwa anavua shati na akalitupa kwenye kamera akisema huu ni muda ambao Zuchu anatakiwa kulipa zawadi zake alizomgea. Analipa vipi? Mimi na wewe tulikuwa hatufahamu, na hapo tukasema kumbe zawadi zikitolewa anatakiwa kulipa. Niliona moja kati ya memes ambayo inatembea kupitia kwenye mitandao yetu, I think ni picha tu, kuna washikaji wanaishia sana hasa ma status ya WhatsApp wakisema picha moja vya bidada ambaye amekaa kwenye couch na mbele yake kukiwa na feni. Ni picha tu inafurahisha, lakini wameandika hivyo wakisema bidada baada ya kutoka kupokea zawadi za birthday. No, yeah, yes, alisema amerudi kupokea zawadi zile za birthday. So Diamond Platnumz alituahidi pia kwamba Zuchu atazilipia na alituaga hivyo. So I don't know alikuwa analipa vipi, mimi naye tufahamu ndugu yangu. Tulimalizana hivyo tu na Diamond Platnumz. Leo Diamond Platnumz ameishia hii video akiwa zake South Africa, anaendelea kudumisha upendo kwa familia yake. Hapa yuko na Tiffah pamoja na Nillan. And of course pia nimeitazama hii video leo, nimegundua wengi ambao mlikuwa mnasema Tiffah ni kama Nillan ni kama hafanani eti na Diamond Platnumz, ni kama mnatupiga tu na kitu kizito bana. Mwanetu ni copyright kabisa. Yaani ukimtazama Nillan ni simba la masimba Dangote bana. Si ndiye? Nimependa hii vibe pia kwenye gari, lakini nimependa Zuchu vile yuko na furaha, yupo very happy, anaenjoy na watoto wake. Lakini kubwa zaidi Diamond Platnumz kwenda na Zuchu South Africa inaleta ule usalama wa watu kutokuwa na wasiwasi kwamba labda South Africa anamfuata Zari the Boss Lady. Yako mengi I think ya tajiri huko SA leo kwa hiki ambacho kinaendelea au kwa hizi vibe pia ambazo zinaendelea huko South Africa, tutaona mengi tu. Tumeianza hii hapa, huyu ni Zuchu, Simba mwenyewe baba wa familia, lakini yuko Nillan, bila kusahau na Zuchu mwenyewe pembeni akiwa na furaha ya kutosha. Sijajua yeye atarudi lini Bongo, lakini yupo na baba huko South Africa. Moja kati ya jambo ambalo tulijuzwa kwamba linawapeleka sana huko South Africa ni pamoja na issue ya Netflix. Pia nadhani tuliambiwa kwamba wako na reality show moja ambayo inaendelea kuandaliwa huko Netflix. Bwana we, una enjoy vipi ukimwona Zuchu na watoto zake hawa? Kwa sababu sasa hivi hawa ni watoto zake. Tarea sana bana. I wish kama Diamond Platnumz angedondoka nao Bongo this time akiwa anarudi. Inaweza ikawa inaleta raha kidogo, tukaendelea kuenjoy pamoja hapa Bongo. Si raha? Mimi nafikiri angefanya hivyo bana, au vipi Simba? Tanzania, habari yako popote unapoitazamia Hot Chamber sasa hivi, ni juzi unaitazamia kutokea pande ipi? Itakuwa inapendeza sana tu. Unaweza kuniambia naitazama Hot Chamber kutokea 254 Kenya. Asanteni sana ndugu zanguni UG Ugandani, Uganda. Unaweza kuniandikia pia vile ambavyo uko na vibe ya kuitazama Hot Chamber leo, ikiwa ni another beautiful day, na mimi naitwa Samba, na hivi ndivyo Hot Chamber ananiruhusu Kusign out midi hapa, then nitarudi baadaye tuendelee kuzungumza lugha moja, si ndio? Asante, see you next time.